Hii win imekuwa win ya important sana licha ya pressure mingi nini nini, but Carrick, mimi kitu yenye naweza nikaomba tu yani, at least unajua ukiona mtu kama Diego Simeone, ukuja mtu kama huyu jamaa wa next season, huyu namba 2 huyu, alafu kuja mtu kama huyu mwenye alikuwa Chelsea pia akaenda, akina Pep. Hao ni mtu mwenye ukiwa kwa touchline unakuwa na ile unapea ma player psyche, yani unajaribu kupanga panga ma player, lakini sasa ukienda tu hapo na usimame tu hivi, huyo player ye, wewe uko nje, wewe ndio unaona makosa, but mwenye ako ndani ndiye anaona ako right, lakini unaweza mcorrect kutumia hizo masign nini nini nini. So Van Gaal alikuwa hivyo, alienda. Mimi kivyangu, mimi venye nasema sahii, Carrick wacha kwetu interim, ikifika end of the season walete ule mtu mwenye, yani ule mtu mwenye ako na experience. Juu Carrick iko tu kama kuna maplayer, unaona kama mtu kama sijui Dewsbury-Hall ama nani, alitoka Leicester, Chelsea walimuona ni mzuri, akaenda Chelsea, akatoka huko akaflop, amerudi Everton, huyu ndio ameimprove. So kuna ule mtu mwenye anaweza chezea timu kubwa na kuna ule mtu mwenye anaweza perform akiwa timu ndogo. Carrick ana perform Manchester juu ni timu anaielewa, but si yani naweza sema si ule mtu mwenye mnaweza mpea chance ya kuwin vikombe, yeah.
Nasema akipewa kazi matokeo itarudi kawaida. So kwa mechi ya leo Manchester ime struggle, but at the end wamepata 3 points. Wapi ndio mambo shida ilikuwa wapi? Juu hatujaona Manchester cheza ile game maybe tumewazoea nao, maybe attacking football hapa na pale, tumeona wakicheza defensive sana kwa wingi.
Okay, shida penye ilikuwa ilianza na mid mwanzo. Kwanza Casemiro alianza na kuwa somehow confused, ndio akafika mahali akajaribu kupick lakini hakupick ile completely. Then blunder yenye walifanya, waliachia sijui ndio nani huyu midfielder wa Everton. Walimwachia chance ya yani kukuwa na hiyo ball mostly. Then sasa juu mid ilifika mahali ikakufa, forward pia ikakuwa na hiyo shida, na forward kuwa na hiyo shida, pressure ikakuja kwa defense. Ndio maana at least hatukuwa tunacheza game. Bruno alikuwa anajituma nini nini, but kalikataa. Lakini first half mimi nasema ni kama Manchester second half walifika mahali wakarudi kwa factory setting. Yaani wakarudi ile Manchester ya nani, ya Amorim.